Utata wa mkuu wa zamani wa usalama wa taifa Tanzania alivyouawa. Global TV Online tutakuwa tunawaletea safu hii maalum ya Tujikumbushe, ambayo kila mara tutakuwa tukiwakumbusha jambo fulani lililotokea hapa nchini au hata nje ya nchi kwa lengo la kukuelimisha. Makala haya yameandikwa na mhariri mwandamizi Elvan Stambuli na kusoma kwako na Amini Likonde. Na hii ni sehemu ya pili. Tunaendelea kuwaelezea juu ya Luteni Jenerali Imran Kombe aliyeuawa kikatili na polisi. Lakini katika toleo letu la wiki iliyopita tulielezea jinsi alivyopambania nchi yetu katika vita vya Kagera tuliopambana na Iddi Amini Dada kabla ya kuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Tulisema alikuwa jeshini na alipigana vita vya Kagera kwa umahiri mkubwa. Aliongoza askari waliokuwa mstari wa mbele kupambana na askari wa Iddi Amini Dada, yule wa Uganda ambaye alikuwa akisaidiwa na askari wa Libya. Kama askari wa Iddi Amini wa Uganda na wale wa Libya wangeendelea na mashambulizi makali zaidi, hakika wangeweza kuyasogeza majeshi ya Tanzania nyuma na hata kuutwaa mji wa Masaka, kwa sababu kwa wakati huo kilichokuwapo katikati ya mji wa Lukaya na Masaka ni vifaru vitatu tu vya jeshi la wananchi wa Tanzania, ambavyo kimsingi visingeweza kupambana na silaha kali ziitwazo Katushka kutoka Libya. Lakini bwana we, kwa kuzubaishwa na kile walichoona kuwa ni ushindi wa kuurejesha mji wa Lukaya, wao waliamua kupumzika Lukaya pale pale. Basi mara moja amri ikatolewa na vikosi vyote vya Tanzania kubadili mbinu za kivita ili kuweza kuichukua tena Lukaya kabla hali haijawa hatari zaidi. Inaelezwa ya kuwa brigedi ya 208 ambayo sasa ilikuwa umbali wa kilomita 60 kaskazini magharibi mwa Lukaya ilipewa amri ya kugeuka na kurudi kuelekea Lukaya kwa kasi sana na kuvunja mawasiliano ya barabara kati ya majeshi ya Amini na mji mkuu wa Uganda wa Kampala. Vifaru vya Tanzania viliamriwa kusonga mbele na kuanza kushambulia vikali zaidi. Wakati madereva wa vifaru hivyo walipoanza kuonesha dalili ya kusita kwenda kushambulia bila kuwa na askari wa kikosi cha miguu, Jenerali David Msuguri alimtuma ofisa mwandamizi wa JWTZ kwenda uwanja wa vita kuhakikisha kuwa amri yake inatekelezwa. Basi bwana we, kikosi cha Jenerali Iddi Amini Dada kikisaidiwa na Libya, ama hakika kilikuwa na silaha kali na kingeweza kushinda katika mchezo huo, lakini hakikuwa kimejipanga, hivyo kilipigwa. Kwenye njia ya kuelekea Lukaya kulikuwa na wanajeshi wa Kitanzania, askari wa kuikomboa Uganda, majeshi ya Iddi Amini pamoja na askari wa Libya. Watu walikuwa wakipishana, lakini kwa kuwa usiku huo mwanga pekee uliokuwapo ni mbalamwezi, ilikuwa ni vigumu kutambuana mmoja baada ya mwingine, kama vile aina fulani ya kituko. Inaelezwa kuwa kikundi cha kikosi maalum cha kuikomboa Uganda kilichokuwa kinaongozwa na Jenerali David Ojoki nacho pia kilipita barabara hiyo hiyo kama walivyopita askari wa Iddi Amini Dada na wale wa Tanzania pia wa Libya. Wote hawa walipita barabara hiyo bila kutambuana. Askari wa Ojoki wakati wakiwa katika barabara hiyo waliweza kuwasikia watu wakizungumza Kiswahili na kuwachukulia kuwa hao walikuwa marafiki. Ghafla mmoja miongoni mwao akazungumza Kiluo ambao ni lugha ambayo haitumiki Tanzania. Basi alisikika akisema,
Subiri kupambazuke na tutawaponda hawa wacholi wajinga.
Kusikia hivyo, Ojok akaamuru wapiganaji wake washambulie. Kwa sababu ya giza na mwanga hafifu wa mbalamwezi hawakuwa na hakika kama walilenga shabaha zao. Katika mapigano ya usiku huo, mmoja wa Tanzania wanane na askari mmoja wa Ojok walipoteza maisha. Wakati hayo yakiendelea, brigedi ya 208 ambayo Jenerali Kombe alihudumu ilikuwa ikisonga mbele kwa kasi, tena ikielekea kule Lukaya. Kulipokaribia kupambazuka, ilianza kushambulia na kuwarudisha tena nyuma askari wa Amini na wale wa Libya, huku mizinga mikubwa ya Tanzania ikaanza kuwasambaratisha wa Libya. Wanajeshi wa Iddi Amini waliogopa sana kiasi kwamba hawakuthubutu hata kufyatua risasi. Kwa jinsi askari wa Libya walivyochanganyikiwa, walilazimika kukimbia. Do! Mashambulizi yalipokoma baadaye, askari wa Tanzania walihesabu maiti wakakuta karibu askari 500 wa adui wameuawa katika tukio hilo moja. Basi miongoni mwa hao waliouawa zaidi ya 200 walikuwa ni askari wa Libya. Ni askari mmoja tu wa Libya ambaye hakuuawa, alikamatwa na kuchukuliwa mateka. Pamoja na ushindi huo mnono, makamanda wa JWTZ akiwemo Jenerali Imran Kombe waliichukulia Lukaya kuwa ni sehemu ya maafa kwa Watanzania. Kama isingekuwa ni ujuzi wa ziada wa vifaa bora vya kivita pamoja na ujasiri wa jeshi letu, jeshi la Tanzania lingeondolewa kabisa katika ardhi ya Uganda.
Lakini wakati ikikabiliana na matatizo ya Lukaya, jeshi la Tanzania pia lilikuwa likikabiliwa na hali ngumu katika eneo la Sembabule ambalo lilikuwa kiasi cha kilomita 60 kaskazini magharibi mwa mji wa Masaka.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.